Shalom watu wa Mungu. Naomba umsikilize kidogo Askofu Mwingira hiki anachokisema, kisha nitarudi kukazia maneno haya. Amen.
Kuna watu wengine hawajaokoka kama wewe,
Stand forever and ever. There are people who are not saved like you,
lakini wanapigania haki za watu wengine katika ulimwengu huu.
but they are fighting for the rights of others in this world.
Hawajaokoka kama wewe, hawaneni kwa lugha kama wewe, lakini Mungu amewaweka kwenye nafasi ya kutetea haki za watu wengine,
They are not saved like you. They don't speak in tongues, but God has set their position to fight for other people.
nao watang'aa.
They will shine.
Siku hizi wanaitwa ni wanaharakati, wawawekee jina lolote, lakini watu wote wanaopigania haki
Whatever you call them, the activists. People who are activists,
wana neema ya Mungu ndani yao inayowasukuma wafanye hicho wanachofanya.
they have grace of God in them that pushes them to do what they are doing.
Watu wengine wanawazihaki, wanaambia ni wanaharakati.
There are people who despise them, they're activists.
Sio wanaharakati wale,
They're not just activists.
wanasimama kutetea haki za wengine wasioweza kujitetea.
They stand firm to fight for the right of others who cannot fight for themselves.
Kwa hiyo wale ni watumishi wa Mungu.
Those are servants of God.
Hebu sema hao ni watumishi wa Mungu.
Say, those are servants of God, the activists.
Hawajaokoka kama wewe,
They are not saved like you,
lakini wanasimama kwa heshima ya Mungu,
but they stand firm for the honor of God.
na Mungu anawatia nguvu kusema.
And God strengthens them to speak out.
Wanakamatwa, wanatiwa ndani, wanapigwa viboko, wanaonewa, wengine mpaka wanauawa,
They are robbed, taken to prison, they are intimidated, others are even killed.
lakini hawaachi.
But they don't stop.
Kwa nini?
Why?
Ni utumishi.
Because that is the service they give.
Wanaitwa watumishi wa haki.
They are called the activists of righteousness.
Kwa hiyo wanasimama kutetea haki, wanateseka si kwa sababu wanapata milioni 1 au wanalipwa.
They fight for the right. They go through affliction, not because they are getting a dime.
Hapana, hakuna anayewalipa.
No one pays them.
Mungu ndio anayewalipa.
Only God who pays them.
Kwa hiyo hii dunia ina watendakazi wa Mungu.
This world, it has the workers of God.
Wako akina sie na wako hao
There are people like us and the activists.
wanatetea haki za wengine.
Nadhani kila mtu umemsikiliza kwa umakini sana Askofu Mwingira anachokisema. Lakini mimi nataka niongee na tawala na mamlaka za Tanzania, watawala wa Tanzania, kwamba maandiko matakatifu yanasema aonywaye mara mbili mara tatu akishupaza shingo atavunjika ghafla na wala hapati dawa. Haya maneno yote ambayo watumishi wa Mungu wanayaongea, iwe wanaongea kwa fumbo au direct, ni maneno ambayo yamejaa upendo kwa watu wote, yamejaa upendo ili kuweza kuwageuza nyie huko mnakokwenda kuanguka. Lakini mkishupaza shingo mtavunjika ghafla. Watu hawa mnaowafunga na kuwabambikizia kesi na kuwaita majina ya kila namna ni watumishi wa Mungu hao. Naombeni muachie, ni watumishi wa Mungu, hawana hatia, hawana hatia kabisa hawa watu kwa hiki wanachokipigania. Laiti mngekuwa mmewakuta wanamdhulumu mtu, mngewakuta wamebaka, wameiba, wamevunja duka la mtu au wameua mtu, mimi kama mtu wa Mungu nisingekuwa na neno la kuongea juu yao. Ningesema tu kwamba wanastahili, wanavuna kile walichokipanda. Lakini alimadamu wanapigania haki, alimadamu watu hawa wamesimama upande wa haki, hamtaweza. Ndio maana mnaona watu wanauawa, mnawaua, mnawapoteza, mnawabambikizia kesi, lakini bado watu wanazidi kuinuka, bado wanazidi kusogea mbele kudai haki zao. Kama mtu wa Mungu, naomba niwaambie, wapeni watu hawa haki zao. Msizani kwamba mtawazuia kwa kuwabambikizia kesi na kuwafunga magerezani, kuwatia vizuizini vituo vya polisi siku nyingi, mkidhani kwamba ndo utakuwa ushindi na mtawazuia. Hapana, nimeongea mara kadhaa kwamba haki haijawahi kushindwa.
hata kama ipo kwa mtu mnyonge. Sasa mimi naongea kama mtu wa Mungu kwamba watu hawa mnaowatesa na kuwabambikizia kesi na kuwaita wahalifu ili hali sio wahalifu, ili hali wanachokipigania ni haki, jueni ya kwamba huu ni mtego wa Mungu, kwa kujua au kwa kutokujua. Saa na wakati ambao Mungu atachoka akianza kuipiga nchi hii ya Tanzania, ndipo mtakuja kuyakumbuka maneno haya kwamba kumbe watu wale tuliokuwa tunawatesa tukidhania kwamba ni wahalifu, ni wabaya, ni watuhumiwa, ni wakosaji, kumbe walikuwa ni watu wa Mungu. Kumbe ilikuwa ni tanzi, ilikuwa ni tanzi ya Mungu. Mungu alituwekea kama kitanzi ili tuje kujinyonga wenyewe. Sasa nataka nikusomee katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 uone ndugu zenu hawa ambao walikuwa wananufaika kupitia kuwatesa watu fulani, kilichokuja kuwapata ndo nataka nikuoneshe hapa. Kwa hiyo mimi kama mtu wa Mungu nataka niwaepushe watawala na wasimamizi wote wa sheria na hasira na ghadhabu ya Mungu ambayo itawajilia hivi karibuni kwa sababu ya kushupaza shingo zenu. Kutoka sura ya 10 na ule mstari wa 7 anasema, ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Hujatambua kwamba Tanzania imekwisha haribika? Hata kama unajaribu kuongea na kusema kwamba tulinde amani, tulinde amani, tulinde amani, lakini hujatambua kwamba Tanzania imekwisha haribika. Hujatambua bado. Unataka mpaka pale atakapokuja kukukuta, pale ambapo utakuja kukutwa na haya, ndo uanze kujua kwamba kumbe imeharibika. Wape watu wa Mungu haki zao. Hiyo ndo itakuwa heshima yako. Wape watu wa Mungu haki zao wanazopigania usiku na mchana. Hawa watu ni tanzi, unavyowafunga hiki ni kitanzi kwako cha kujinyongea wewe, sio kwamba kuwafunga na kuwabambikizia kesi za uongo ukadhani kwamba ndo ushindi ulionao ndo ushindi pekee. Hapana, huo sio ushindi. Ushindi pekee ni kuwapa watu hawa wanaopigania haki, wape haki zao, wape haki zao. Huo ndo utakuwa ushindi. Ni bora we upoteze, lakini hawa wapate. Huenda inaweza ikawa ukombozi kwako wewe na familia yako na kizazi chako, kwa kujua au kwa kutokujua. Neema ya Yesu Kristo iwe nanyi nyote mnaonisikiliza, kwa kuwa maneno haya ni Roho wa Mungu anasema na wanadamu. Amen.